Katika juhudi za kuhakikisha mradi wa afya kwa wote UHC unakuwa na ufanisi kote nchini, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alizindua rasmi ajenda yake ya mwaka mpya kutathmini hali na kuimarisha vituo vya afya mashinani kwa kuzuru hospitali ya mishonari ya Lugulu. Alitumia fursa hiyo kuitaka Mahakama Kuu iharakishe uamuzi wa kesi kuhusu hazina ya afya ya kufanikisha mradi wa afya kwa wote almaarufu Universal Health Coverage ili mwananchi wa kawaida anufaike kwa bei nafuu ya matibabu.
Katika Wizara ya Afya sisi tumeendelea na mipango zetu. Unajua kuna zile sheria nne ambazo tulipitiza, na hizo sheria tulipitisha ili tuhudumie mwananchi wa chini kabisa. Kuna watu wameenda kotini wametuchelewesha, na sijui kama wananchi wanajua. Unajua kwenda kwao kotini, tulikuwa tumesema NHIF tutatoa 500 ikuje 300. Sasa wamedelay, but najua hii Januari koti ikiclear hiyo maneno tutaweza sasa kuambia wananchi wale walikuwa wanalipa pesa ya chini ya 500 shillings waanze kulipa 300 shillings.
Kando na hayo, aliwapongeza wahamasishaji wa afya ya jamii kwa kuziba pengo lililokuwepo kwa kuhakikisha wakazi mashinani wanapata huduma za afya kwa urahisi.
Hata saa hii kazi ile nafanya ni ya goalkeeping, kuhakikisha nashika mpira zote, hakuna mtu anascore huko NHIF kwa kuiba pesa ya wananchi. Kuna hospitali za private huku nje ambazo ndio zimevuja pesa kutoka NHIF. But I want to confirm that from the records I have seen, Lugulu Hospital is not one of those fraudulent ones.
Seneta wa kaunti hiyo Wafula Wakoli akiitaka serikali kutoa pesa za matibabu kwa wakati, amewataka mawaziri wawajibike zaidi.
Sisi kama Senate tumepitisha miswada ya afya ili fedha ziende katika hospitali na zahanati kote mashinani, na tunaamini kwamba fedha hizi zitakapokuja mikononi mwa serikali ya kaunti wataweza kuwajibika katika utendakazi na kuhakikisha kwamba watu wa Bungoma wananufaika na pesa hizi.